Ya, nafikiri nimesema mwanzoni kabisa hakuna mechi rahisi. Mzunguko wa pili kila timu iko vizuri kuhakikisha inapata alama tatu. Kuna waliokuwa chini wanataka watoke chini kuja juu, kuna tuliokuwa tuko juu tunatafuta ubingwa juu. Game iliyoisha iliyopita imeshapita, kwa hiyo nafikiri focus yetu ni game ya kesho kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini pamoja na ugumu wa mchezo tutahakikisha tunapata matokeo. Ya, ni kweli baada ya mechi yetu iliyopita tuna wachezaji ambao walipata injury, mtu kama Che Malone, goalkeeper kama Kamara na wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi katika mchezo wa kesho, lakini tunashukuru Mungu kwamba wote waliokuwepo wako vizuri na tumesafiri na wachezaji wote ambao waliokuwa katika kikosi kasoro hao wawili. Kwa hiyo tuko salama na tuko vizuri kabisa kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Sio mara ya kwanza Chamou kucheza na Hamza au kufanya rotation. Tumekuwa tukifanya rotation sana. Labda game tatu za mwisho zilizopita ndio tukaweza kufanya rotation. Nafikiri Chamou hatakuwa mgeni na wala hatakuwa fitness yake iko chini kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mazoezi na kama ulivyoona mechi ya juzi kaingia na kacheza karibuni half nzima kabisa, hakuonekana na tofauti yote. Kwa hiyo nafikiri iko vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho.
Swali la mwisho.
Ya, nafikiri vyote vikiunganika utakuwa ni mzuri. Mchezaji ukimpa ufundi na kutumia akili yake, kama utampa ufundi akutumia akili itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo nafikiri ufundi, jinsi gani wenzenu wanavyocheza, mnakwendaje kucheza nao, hivyo ndivyo ambavyo vinavyoangaliwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kiufundi tumemaliza, tuko vizuri kabisa. Ni swala la wachezaji kwenda kuwajibika na kwenda kupata matokeo katika mchezo wake.
Naambia nini?
Ya, mimi kwanza niwapongeze wapenzi wa Kaskazini, kiukweli wamekuwa wako na sisi sana na tumekuwa na wapenzi wengi sana katika ukanda huu. Baada ya mechi ya Manyara kiukweli hatukuweza kuwafurahisha, kwa hiyo tumewaahidi kesho waje kutusupport. Inshallah tutatoka na matokeo matatu na wao na imani watafurahi katika mchezo wa kesho. Asante.
Asante sana. Kwanza tunashukuru tumefika leo Arusha. Kikosi kizima tupo salama, wachezaji wote tupo vizuri kabisa kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Swali kwa nahodha.
Mchezo uliopita ulikuwa dhidi ya Azam. Ulikuwa ni mchezo mgumu, kama unafahamu ulikuwa ni Mzizima Dabi. Hatukuweza kupata matokeo ambayo tuliyatarajia. Lakini kama wachezaji tumezungumza kwamba ile game imeshakwisha na focus yetu ni kuelekea game ya Coastal Union ambayo itafanyika kesho. Na kikubwa tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu ambazo tuliweza kuzipoteza katika mchezo wa Azam. Kikubwa kwanza tumehakikisha kwamba tunasogeza wenzetu karibu. Kama walivyosema kwamba asilimia kubwa ya kikosi sasa hivi ni wachezaji wapya, lakini kwa muda mchache ambao wamefika, lakini unaona kabisa kwamba timu imeunganika na kazi kubwa ambayo inafanyika ni kuhakikisha kwamba wale wachezaji ambao tupo tokea muda mrefu tunawaunganisha wenzetu kuhakikisha kwamba tunakuwa kitu kimoja na tunafanya kazi ambayo viongozi wetu wametuagiza na mashabiki wetu au wapenzi wetu wanaitarajia kutoka kwetu. Kikubwa nafikiri swali hilo sana sana linahusu sana walimu, na kwa binafsi kama wachezaji nafikiri kuna wakati unaweza kukuta mechi imeisha lakini matokeo kafunga labda beki, lakini kikubwa inakuwa timu imepata pointi tatu, alama tatu ambazo zinakuwa zina umuhimu sana. Kwa hiyo katika mechi wakati mwingine strikers wetu wanakuwa labda wana wakati mgumu, wanashindwa kupata matokeo au kupata kile ambacho wao wanakitarajia na mechi ikaweza kuisha kwa labda kwa sare. Lakini kikubwa tunaangalia kama timu kuhakikisha kwamba tuna perform kwa pamoja, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Asante, ninashukuru Mohamed Hussein pamoja na coach. Asanteni na kila.